Katika safari yako ya muziki mpaka hii leo, najua kuna changamoto mbili tatu ambazo wewe umekutana nazo na ungependa pia labda kushare na watu ili nao wajifunze kwamba wakikutana na changamoto hizo wajue namna ya kuzitatua. Wewe binafsi katika safari yako ya muziki, tangu umeanza kujifunza muziki, umekutana na wanamuziki wakongwe kabisa, umesema hapo ulikuwa na Mujwahuki, wakina Mgandu, eh?
Kina Mjwahuki. Ndio.
Ni changamoto gani sasa wewe binafsi ambayo ulipata katika kujifunza huo muziki mpaka hii leo?
Tuseme maisha kwa ujumla ya uimbaji na changamoto. Kila sehemu au kila huduma unayoifanya kuna mazuri, lakini pia kuna changamoto. Changamoto ukweli siwezi kusema na changamoto kubwa ambayo sitaisahau. Ila kama safari katika jumuiya lazima kuna wakati fulani inatokea changamoto za hapa na pale, lakini basi tunapambana nazo na tunamuomba Mungu atusaidie kuweza kuvuka salama na changamoto, tunaendelea na utume. Maisha bila changamoto na wasiwasi kama hata kuwa maisha kamili, kwa sababu maisha yoyote lazima ukumbane na mazuri, lakini pia ukumbane na changamoto. Huwa zinatokea za hapa na pale. Sasa ni jinsi gani mnaweza kuzimaliza ili utume uweze kuendelea. Kwa ujumla changamoto ni hali ya kawaida katika maisha, kwa sababu kuna mazuri pia na kuna changamoto pia. Asante.
Safi sana.